Kama hayo na kasha kuzalisha na hela kibao nini, muue tu wewe, akutilia sumu au akakutolea mchongo tu, watu wakaja wakakupiga risasi. Unanielewa?
Kwa hiyo ni mambo ni mengi kusema kweli.
Mambo ni mengi. Mwingine unakuwa wewe umemwacha yule mwanamke, lakini unamtamani. Mimi nimekuja nimemchukua, katika kumchukua anaishi naye ndo sister, yani yale maisha mazuri kuliko wewe uliokuwa unaishi naye. Wewe baadaye unamwona mtoto bwana limekuwa zuri sana, unalitaka alitaki.
Okay.
Kwa hiyo unaona jeuri, nampa mimi. Mbija anakuja ananiua.
Hivi ninataka nikuulize swali moja, yaani tunapiga story, yaani nakuuliza swali moja, wewe katika maisha yako kipi ambacho unachokijutia zaidi mpaka leo hii ambayo unasema dai sasa pale nilifeli maisha yangu ya kitu fulani fulani fulani
Mimi nilifeli kwa ajili ya unga.
kwa ajili ya unga, kuingia kwenye unga?
Kwa shauri unga nimeuvuta kweli na nimeutafuna kweli, umeniharibia maisha yangu mengi sana, na nimeuza vitu vyangu vya thamani sana, vingi sana, na nilikuwa na bahati vile vile ya kununua vitu kama hivyo, afu navipoteza tu kwa ajili ya unga.
Umekuharibia maisha mengi sana. Vingi sana. Kwa ajili ya unga. Kwa unga ni mbaya, hatari sana.
Vibaya sana,
Unachukia sana.
vibaya sana.
Hutaki familia yako yani ingie kabisa hata
Sitaki ta familia yangu ingie kwa kitu kama kile pale.
unajua kuna kitu kimoja Chanjadi, sisi watoto wetu tunakuwa hatuwafuatilii tabia zao.
Of course sisi wa Afrika, sisi wa Afrika
Ushaona? Unakuta mtoto anaanza kubadilika, anaanza kubadilika mdogo mdogo. Mimi kuna sehemu nilikwenda kutembea, gari yangu ikaharibika, nikaomba fundi niingie, ilikuwa mitaa Kinondoni kule karibu na usalama usalama kule, kwenye jengo la usalama usalama kule wa mataifa. Nimeenda sehemu kwa ya mafundi, nimekuta wadogo wadogo tu hivi, rika dogo, yani kama mwingine amemaliza form 4, mwingine amemaliza form 2, mwingine standard 7, yani mpaka vidogo hivi miaka 12 13, nakuta nakula bangi kinoma. Nikasema wale watoto wale ningekuwa najua wazazi wao ningeenda kuwashtaki.
baadaye kuna mtoto mmoja yuko pale nani pale sasa hivi ndio nimemuona kuanzia juzi mimi pale Mati, mdogo sana, yule ana miaka sijui 12 sijui lakini huyo mtoto wa kiume, lakini anavuta bangi.
Mati mdogo namhitaji mimi mtoto kama huyo.
Umeona? Anavuta bangi, afu mama yake mnywa dawa mwenzetu, lakini hamwambii chochote mwanae.
Mwanawe
Ndio kwanza anamwambia akaokote manini haya makopo amletee.
makopo.
Sasa mtoto kama yule pale anavuta bangi na anakaa na watu wa Mati, na sehemu zingine huko anazokwenda kuna watu wanavuta unga, anaona baadaye yule inakuwa vipi? Baadaye maana lazima ataingia na atakuwa mwizi na atavuta madawa.
Anaingia.
Shaita sisi na tulianzia hizo hizo bangi vile vile
Na sigara.
na sigara hizo. Lakini mimi nashukuru sigara tokea nizaliwe mimi sigara siwezi, ni chalali tu bahati yangu.
Sigara.
Kwa hivyo unavyoniona sigara mimi sivuti. Siwezi sigara mimi nilikuwa nachukua tu nanyongea unga navuta basi. Lakini kusema kuvuta hivi sigara sivuti. Vuta hapo tapakti na kuangalia.
Basi sawa, kwa ndugu zetu ambao mnatutazama kutoka YouTube channel yetu Bab Seifu. Ndugu yetu Bwana Chanjadi, kusema kweli tunapata tabu kidogo kufanya naye kipindi kama nilichoelezea mwanzo, anakuwa hana simu mpaka umtafute na hana makazi maalum. Kusema ukweli, hauna makazi maalum ndugu yangu eh?
Kweli kweli
Una makazi maalum? Maana mimi sikunagi makazi maalum, maana nikikutafuta nazunguka zunguka tu mle
mimi kwa makazi maalum na maana nyumbani kwangu.
nyumbani kwako kabisa.
Sasa mimi nyumbani kwangu kabisa, labda siku niamue nikupeleke
Unipeleke nipajue.
kwa shauri mimi kule Temeke kule nashinda kule, sio kwangu kule.
Unaenda kunywa dawa tu.
Mimi nitakunywa dawa, muona bwana, naondoka kwangu, au sometimes usiondoki vile vile, nabaki pale pale.
Unabaki pale pale.
Unaona bwana,
Kwa sababu ya nauli nadhani.
ndio hivyo hivyo. So imeshafika usiku.
Unajua kitu kimoja katika watu wengi niliweza kuwahoji na hata Steven Seagal, unajua Steven Seagal? Steven Seagal kisa cha kujuana mimi na yeye kuniibia, na baada ya kuniibia kumuuliza, aliniibia hapa nyumbani hapa.
Alikuibia
Sema hapa kwangu mimi nilifunga CCTV camera.
ukamuona,
Nikamuona kwa sababu huwa na kaida asubuhi na napita CCTV camera kuangalia matukio ya usiku.
angalia matukio usiku.
Sasa nilimuona kata ananiibia. Sasa kata alivyoniibia nikamwambia wewe umeniibia hichi tatu. Kwa sababu gani umeniibia? Akamwambia mimi sina hela ya kwenda nauli ya kwenda Mati kwenda kunywa dawa. Kwa hiyo mimi yote hii naiba ili mradi nichukue nauli, nipate nauli ya na chakula niende zangu Mati kwenda kunywa dawa.
Kwani siwisiga kwao huko?
Steven Seagal kwao hapa, kazaliwa hapa hapa. Umeona? Kwa hiyo Steven Seagal baada ya kuniambia vile, mimi nikamuonea imani kweli. Nikawa naambia sasa kama ni hivyo utakuja kuuliwa ndugu yangu. Njoo unachukua nauli hapa kwangu, uwe unakwenda Mati kunywa dawa.
Ndio
Na chakula njoo hapa nyumbani, wife atakuwa anakupa chakula bure, njoo.
bure.
Basi akawa anakuja hapa kama mtoto wa nyumbani anakula, napiga story kama hivi mimi na wewe. Ndio nikaambia una story, akawa ananipigia story, naambia una story nzuri, tunaweza tukafanya kitu ili kuelimisha jamii ya Kitanzania ili wasipite kwenye majanga kama ya kwako, kwa sababu mimi na mimi washikaji wangu wengi wameingia kwenye madawa.
Naam, ndio hayo.
Kwa hiyo una kitu wewe ambacho tunaweza tukadisia watu wasiingie. Basi kama utani tuko na wife na yeye na jamaa mmoja aitwa Faisal, tukawa tunapiga story, basi tukaanza kurekodi kipindi cha Maisha Ughaibuni. Kwa hiyo Steven Seagal, bila Steven Seagal kipindi kisinge kuwepo, na bila kuniibia kipindi kisinge kuwepo, kwa sababu alikuja kuniibia nyumbani kwangu nikamuona, baadaye nikamtafuta nikataka kumtandika kweli, lakini baada ya kunipa hivyo vigezo, bwana mimi nakuibia, na sikuwa na nia ya kukuibia wewe, kwa sababu nilikuwa nishakunywa methadone.
Kweli.
Kwa hiyo akili zilikuwa si zangu.
Si zangu. Maana mesadoni nayo ukishakunywa na
Umeona? Kwa baada ya kuniambia hivyo, mimi basi poa, hamna noma. Kwa hiyo tatizo ni nini? Niambia bwana mimi tatizo ni 2000 tu kwa siku, nauli tu ya kwenda na kurudi.
nauli
Nikamwambia basi sawa, mimi nitakuwa nakupa 2000 kila siku, na njoo nyumbani kwangu uwe unakula chakula muda mchache shavu dodo.
nyumbani.
Basi kama ndio hivyo rafiki yangu mpaka leo. Kwa hiyo ndugu zangu wa watu wa YouTube na pia watu wa TikTok pia msisahau kusubscribe, pia msisahau kuchoose na kucomment. Namba zetu ni pia ni 0713212434. Namba yetu ya Vodacom ni 0756212435. Hizo namba unaweza kutucheki WhatsApp pia. Hizo hizo namba kama unataka kumchangia ndugu yetu ili mradi apate hata kiswaswadu, ili mradi tukiwa tunampigia siku, bwana uko wapi? Njoo bwana kwenye kipindi leo tunakuhitaji. Basi awe ni mara moja kufika kwenye nini? Kwenye kipindi pia cha Maisha Ughaibuni, kwa sababu bado tuko kwenye kuelimisha jamii yetu ya Tanzania na bado kuwapigia watu story ili mradi muone ndugu zetu maisha ambayo walipitia wakiwa kwenye madawa ya kulevya, madawa ambayo yanakuharibia future yako, ubongo wako unakuwa una crack kwa sababu ya madawa. Na zile zote tunazohadisia hapa ni story ambayo maisha ambayo alipitia akiwa ndani ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo sio maisha ambayo sasa hivi ambayo anayoishi pia. Kwa hiyo sasa hivi amerudi kwa Mola wake na ameacha masuala ya unga, yupo kwenye masuala ya methadone ili kuacha madawa ya kulevya. Ameshachoka kutumikishwa kwa madawa, kwa sababu unajua madawa yanatumikisha sana. Unafanya vitu, una force vitu ambavyo sivyo ambavyo mtu mwingine anaweza kafikiria kufanya ukiwa mzima. Kwa hiyo amejiangalia, amejipima wapi nilipokosea, ndio maana ameenda kwenye methadone. Na tunashukuru pia serikali yetu ya Tanzania pia ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, president, mimi nasema kwa Afrika ni rais ambaye anajitambua, ni rais ambaye anapiga kazi kusema kweli. Watu wengi tunamwona mama yetu jinsi anavyopiga kazi. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuweka mahospitali dawa za methadone, kwa sababu tunajua serikali inapata gharama kubwa sana kuweka hizi dozi za methadone, kwa sababu nchi mbalimbali wanaweza kukuuziwa kusema kweli, lakini Tanzania yetu imeona hailitaki swala hili la madawa ya kulevya, na ndio maana wameweka swala la methadone. Kuna watu ambao kwenye vituo vyetu vya Tanzania pia kuna watu wanatoka nchi mbalimbali za Kiarabu, zingine wanatoka South Africa, wengine wanatoka kuja kunywa methadone, kwa sababu methadone ni Tanzania ni bure, lakini nchi nyingine methadone hunywi mtu maskini, unakunywa mtu ambaye mtu mwenye hela zake.
Nauzwa.
Lakini serikali yetu imejaribu kuilipia hiyo watu wa methadone wa Tanzania, lakini pia tunaomba kwamba serikali tunao pia waonee hawa huruma watu ambao wanatoka mbali, wapate kupata vituo karibu na sehemu husika.
Of course.
Yaani sio tu kama ni Mwananyamala, isiyo kwamba ni Temeke, isiyo kwamba ni Muhimbili, basi iwe hata iende kwenye zile hospitali za kata, ili madi zipate zile dawa za methadone, ili kuwagomboa watu kama hawa ambao watu wengi wanaathirika na madawa ya kulevya. Mimi sina cha zaidi cha kuongea leo, tunaishi hapa, lakini kwamba muda mwingine inshallah tutaweza kuendelea na kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Kuna zaidi?
Hamna zaidi.
Hamna zaidi.
Hamna zaidi. Kama hivyo.
Haya, kuna ndugu zetu bwana wa TikTok